Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na bifu au mgogoro ambao upo kati ya BABALEVO na mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. Nadhani unakumbuka BABALEVO bwana alishawahi mpaka kumsifia, hiyo ilikuwa ni siku ya jana, ni kwamba BABALEVO alidiriki mpaka kumsifu Harmonize, akasema kwamba wakati mwingine huwaga namkubali sana Harmonize, lakini sio huyu Dogo Bonge, akiwa anarifaa kwamba Dogo Bonge ni Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa hii issue ya ugomvi ambao uliopo kati ya hawa wawili, yani kati ya BABALEVO na Rayvanny, haujajulikana umetokana na nini, kwa sababu wote hawa walikuwa familia moja. Lakini hivi karibuni tunafahamu kwamba Harmonize, kwamba Rayvanny ametangaza kujitoa pale WCB. Labda inawezekana ikawa ndo moja kati ya sababu ambazo zimemfanya BABALEVO aweze kupata ule ujasiri wa kumsema vibaya Rayvanny kwa vile hayuko tena katika lebo, yani sio mtu ambaye ni biashara ya Diamond Platnumz. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa Rayvanny bwana kwa mujibu wa Rayvanny ni kwamba yeye hajamjibu chochote BABALEVO mpaka hivi sasa, lakini BABALEVO amekuwa akizungumza mambo mengi sana kumhusu Rayvanny. Pia vile vile kama hivyo, ukiachana hiyo posti ambayo BABALEVO aliposti kwamba anamsifia Harmonize, lakini pia vile vile akasema kwamba Rayvanny hana hela, aling'ang'ania tu kujitoa katika lebo ya WCB wakati hela hana, akaenda kuanzisha lebo ambayo haina michongo, yani haina mbele wala nyuma. Na sasa hivi Rayvanny amekuwa ni ombaomba kwenye makasino, anaomba hela kutokana na kwamba uchumi umeyumba. Lakini pia vile vile akaendelea BABALEVO mpaka akavujisha siri kwamba sababu ya Rayvanny kuachana na Paula ni kutokana na kwamba Rayvanny alikuwa hana hela. Kwa hiyo Rayvanny bwana kumbe alitemwa na Paula kwa sababu Rayvanny alikuwa hela hana. Umeona bwana, hayo ni mambo ambayo BABALEVO amefunguka kuhusiana na Rayvanny. Lakini tukirudi tena kuzungumzia issue ambayo imehappen bwana, ni kwamba kwa mujibu wa BABALEVO amezungumza tena vitu vingine vingi tu ambavyo vinamuhusu Rayvanny na issue nzima ya kwamba hela hana na vitu vingine kama hivyo. Wakati yeye mwenyewe Rayvanny alishawahi kufunguka akadai kwamba yeye ni bilionea kwa sababu amesaini dili na kampuni moja hivi South Africa huko ambayo imemlipa zaidi ya bilioni kadhaa hivi za Kitanzania kwa ajili ya hiyo dili ambalo amesaini. Hata Diamond pia alitilia mkazo, na Rayvanny pia wakati anagombana na Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye ana hela kumzidi, na pia vile vile hata katika mkataba kuvunja, hata katika swala zima la kuvunja mkataba imekuwa ni tofauti sana katika swala zima la malipo. Yeye amelipa zaidi ya bilioni 1.3 za Kitanzania ili kuvunja au kuterminate mkataba wake yeye na pale WCB ili aweze kufanya kazi zake kama the way Harmonize alivyofanya. Na akasema kwamba Rayvanny yeye Harmonize amelipa milioni 600 tu, ambapo ni kama nusu ya fedha ambazo Rayvanny amezilipa kwa ajili ya kujitoa pale WCB. Sasa yeye Harmonize alivyolipa hizo milioni 600 ameanza kulia katika media na vitu vingine kama hivyo, wakati yeye Rayvanny yeye amelipa mabilioni na wala hajalia wala kuzungumza sehemu yoyote ile au katika media yoyote ile. Hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza. Sasa ukiachana na hayo yote ni kwamba BABALEVO leo tena amekuja tena amezungumza kitu kingine kumuhusu Rayvanny. Sasa alianzia kwanza kwenye issue ya hela, akasema kwamba Rayvanny hana hela wala nini, na yeye pia bora tu hata Harmonize huaga anamkubali kwa sababu amejitoa pale WCB na tayari ameshajipanga na mambo yake yanaenda kama kawaida. Lakini Rayvanny yeye mambo yamekuwa tofauti, anavaa masweta na kwenda kuomba hela na vitu vingine kama hivyo. Haya, ukiachana na hilo, this time around ni kwamba BABALEVO ametupa dongo lingine kwenda kwa Rayvanny. Umeona? BABALEVO ametupa dongo kwenda kwa Rayvanny, ambapo sasa hivi sasa hajashambulia tena upande wa fedha, bali ameshambulia kuhusiana na karia nzima ya Rayvanny, yani karia yake ya mziki kwa ujumla. Sasa hivi sasa Rayvanny kipindi kile ni kwamba katika posti zilizopita BABALEVO alikuwa anadai kwamba Rayvanny hana hela. Sasa posti hii hapa ni kwamba BABALEVO anadai kwamba Rayvanny ni msanii mdogo sana na anahangaika, yani ana struggle ili mradi tu karia yake ya mziki iweze kuwa kubwa kama wasanii wengine. Kwa mujibu wa Rayvanny ameandika hivi kwamba kama kweli wewe ni msanii mkubwa, please usiposti challenge kwenye peji yako. Umeona? Yaani kama yeye ni msanii mkubwa asiposti challenge kwenye peji yake. Umeona? Hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz au Harmonize walikuwa wanavifanya karibuni takriban kama miaka miwili hivi iliyopita au mitatu.
Yani ni kwamba akitoa ngoma, wakitoa ngoma huwaga wanaposti zile challenge, unakuta page yake imechafuka, watu kibao wakiwa wanacheza nyimbo yake, wazungu, wa China, wadada wengi sana wakiwa wanakata miuno katika page zao, unakuta wanaposti vitu kama hivyo. Yani zile ni challenges ambazo wanazianzisha baada tu ya kurelease kazi zao, alafu huwaga wanaziposti sana katika mitandao ya kijamii. Vitu kama hivi sasa hivi wanavifanya wasanii wengine ambao ndio wanakuja kama vile wakina Zuchu. Zuchu anaposti sana hii issue, unakuta katika page ya Zuchu pale kumechafuka, watu kibao wakiwa wanacheza au kusikiliza ngoma yake. Na ukiachana na Zuchu kuna wakina Mbosso na wasanii wengine wadogo wadogo, lakini pia hata Rayvanny naye pia bado anafanya hivyo vitu ambavyo sasa hivi Harmonize na Diamond wameshaviacha. Na sio tu Harmonize, Diamond na Diamond pia vile vile hata Alikiba afanyi, hata wasanii wengine wakubwa kama wakina Burna Boy ndo kabisa wafanyage hivi vitu kabisa. Burna Boy yeye anaposti picha chache, anaposti madili ambayo anasaini kupromote bidhaa, analipwa yani kwa kuposti, na pia vile vile anaposti Burna Boy show ambazo anakuja kuzifanya hivi karibuni. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi Burna Boy anavyoposti. So hicho ni kitu pia tumekiona hata kwa Diamond pia anafanya hivyo, na Harmonize pia anafanya hivyo, anaposti vitu ambavyo vinamhusu yeye na sio tena zile challenges kama hawa wasanii ambao ni upcoming artist wanavifanya. Sasa hivi ni vitu ambavyo Rayvanny anavifanya, na BABALEVO amekuja kumshambulia kuhusiana na hiyo issue ambayo Rayvanny anafanya. Amesema kwamba kama kweli wewe ni msanii mkubwa, please usiposti challenge kwenye page yako, waache mashabiki waposti wenyewe, wajiposti wenyewe kama wanavyofanya wasanii wakubwa kama vile wakina Burna Boy, Wizkid, Davido, King Kiba na Diamond Platnumz. Hicho ndio kitu ambacho BABALEVO hapa amekisema. Umeona? Na kama nilivyosema ni kweli kabisa, ukipita katika page ya Rayvanny bwana unakuta ameposti sana hizo challenges, umeona? Na ukiachana hilo, imekuwa hii ni moja kati ya topic kubwa tu ambazo zimesambaa huko mitandaoni, kwa sababu kuna page nyingine hapa amesema kwamba BABALEVO amemshauri Rayvanny amuige Kiba na Diamond. Umeona? Wakaandika hapa kwamba kutoka kwenye IG au Instagram ya msanii BABALEVO ameposti picha hii ameposti picha na kusindikiza na caption kwamba inayosomeka kwamba wanajirekodi challenge, wengine sio mashabiki wako ila wanataka tu wauze sura na wajipatie followers. Hivyo basi kama unajiamini usiposti challenge. Hicho ndio kitu ambacho BABALEVO amekiposti huko mitandaoni. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini pia vile vile baada ya kumkandia hivyo, baada ya BABALEVO kumkandia Rayvanny, ni kwamba inaonekana kabisa kwamba BABALEVO sasa hivi anamshambulia kweli kweli kijana, yani ni moto kweli kweli. Sasa BABALEVO mwenyewe pia amekuja amemuomba Diamond kwamba asije akamfukuza. Yani BABALEVO amemuomba Diamond asije akamfukuza pale WCB kwa sababu anajua kabisa watu hao watakuja kumtoa roho, kwa sababu BABALEVO amekuwa na jeuri, amekuwa akiwakandia watu wengi sana kwa sababu yuko nyuma ya Diamond Platnumz. Bwana, sasa hapa amemuomba Diamond asije akamfukuza, hawa watu watakuja kumtoa roho, ameandika hivyo. So ni kwamba katika kuhakikisha ugali wake huko sehemu salama, BABALEVO amemuomba Diamond Platnumz asije akamfukuza kwenye kampuni ya Wasafi, maana kuna watu watammaliza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, BABALEVO ameposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba nimeongea na tajiri anacheka sana baba, ukinifukuza watanimaliza wewe hawa. Ameandika hivyo BABALEVO. So ukiwa kama mdau, unahisi kwamba sababu ya BABALEVO kumkandia Rayvanny kiasi hiki ni nini hasa? Yaani ugomvi unahisi ni nini? Kwa sababu ugomvi wa chanzo cha ugomvi huu au chanzo cha BABALEVO kuwa anamsema kila siku Rayvanny vibaya kiasi hiki mitandaoni hakijajulikana. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.